Uhuru wa vyombo vya habari ni uhuru wa wananchi, na hili ni jambo muhimu sana lieleweke, kwa sababu kuna hisia ambayo si sahihi na dhana ambayo si sahihi kwamba uhuru wa vyombo vya habari ni uhuru wa mwandishi mwenyewe kama mwandishi. Uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa uhariri maanake ni kwamba wafanyakazi wanataaluma wa vyombo vya habari wawe na uhuru na uwezo wa kufanya kazi ya umma, kazi ya kuuelimisha umma, lakini na umma na wenyewe uwe na haki na uwezo na fursa ya kutumia vyombo vya habari kujieleza, kueleza matatizo yao, matarajio yao, matamanio yao, madai yao na kadhalika. Uhuru huu unatofautiana kutoka jamii hadi jamii na kutoka demokrasia imekomaa katika jamii fulani kiasi gani na imekomaa katika jamii fulani kiasi gani na tamaduni. Lakini kuna misingi ambayo ipo duniani kote kuhusiana na uhuru wa habari. Kama nilivyosema, kanuni ya kwanza ndiyo hiyo kwamba uhuru huu sio wa mwandishi kujifanyia anachotaka au mhariri kujiandikia anachotaka. Utumiaji wa uhuru huu kama nilivyosema unategemea mazingira kama hivyo vikwazo vya kisheria, lakini vile vile unategemea weledi na ustadi wa mwandishi na mhariri wake. Mwandishi ana ustadi gani na mhariri anamuongozaje mwandishi wake? Ni muhimu kuzingatia kwa sababu wote tunajua kwamba uhuru wako unaishia haki ya mwingine inapoanza. Katika kuongelea uhuru wetu hatuingizi humo ndani kauli za chuki, wanasema hate speech. Ukianza kauli za chuki za kuchochea sijui Watusi na Wahutu wachinjane, tunasema huko umeshavuka kwenye uhuru.